Wasiwadanganye. Narudia tena, mimi nimekuwa mstari wa mbele kuwaambia mashabiki wa Simba na wapenda mpira wote Tanzania kwamba asitokee mtu akawadanganya kwamba Simba ina wachezaji bora ambao wana uwezo wa kuutikisa mpira wa Afrika. Ni uongo, ni uongo. Wachezaji waliokuwa nao Simba ni wa kawaida ambao quality yao wanaweza wakaenda wakakompiti kwenye level fulani. Sasa kama kweli Simba na viongozi wa Simba wanahitaji kukompiti kwenye hiyo level kubwa, basi waingie sokoni hivi sasa kumsupport Steve Barker, waingie sokoni waende wakasajili wachezaji ambao wana hiyo quality kubwa kuweza kucompete kwenye hiyo level. Lakini kwa kutegemea hawa wachezaji wakina Joshua Mutale, sijui wakina Jean Charles Ahoua, wakina Elie Mpanzu, fullback David Kameta Duchu, kaka mimi nakuhakikishia watafukuza kila kocha.
Lakini kwa sasa KABWE wanawezaje kufanya hivyo sasa na dirisha dogo wachezaji ni wachache ambao wanaweza wakaingia?
Mpira wetu wa Afrika unaweza ukasajili hata wachezaji 10 dirisha dogo na bado ukafanya vizuri. Mpira wetu wa Afrika unaweza ukasajili hata wachezaji hata 7 na bado ukafanya vizuri. Simula vizuri.
Wewe msimamo wako ni kwamba wachezaji waliopo Simba hawatoshi
kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji na kutajia Joshua Mutale alipofika hawezi kuwapa Simba kitu kingine kipya.
Mpanzu
unaweza ukampa muda, inawezekana labda ni fomu imetetereka. Simula vizuri. Nani mwingine? Jean Charles Ahoua. Narudia tena, pale alipofika Jean Charles Ahoua hawezi kufanya maajabu yoyote ambayo labda wanasimba wanasubiri ayafanye, labda atakuwa Chama. Ni uongo. Mimi nimezungumza mara kibao. Simula vizuri. Nani mwingine?
Nabi Kamara anacheza pia maeneo haya.
Nabi Kamara talented player.
Kante.
Yani Kante ni bora aanze Semfuko Chazi kuliko Alassane Kante.
Alassane Kante huyu mzee wa super pass.
Narudia tena, kwa namna ambavyo alivyokuwa mzito, kuna muda pasi zake zinapotea kirahisi. Ni bora aanze Semfuko Chazi kwenye eneo la kiungo. Kuna muda alipoingia Semfuko Chazi kwenye eneo la kiungo, alipocheza na Nabi Kamara, angalau kaona kiungo cha Simba kimefanya nini, kimetulia. Lakini akianza Alassane Kante kwenye eneo la kiungo, unaona kabisa Simba ni nzito, haipushi mashambulizi. Sasa yupo Alassane Kante, alafu yupo mtu mmoja anaitwa Chamou Karaboue. Chamou Karaboue. Chamou Karaboue. Mzito. Hapa na hapa footless yake mbovu.